Yes, mambo ni vipi? Ni fresh kabisa. Karibu, hii ni Talent TV, langu jina Ali Swaleh. Bwana, tunaambiwa dirisha dogo la usajili linaendelea tangu lilipofunguliwa Desemba 16 mwaka jana, lakini baadhi ya timu zipo visiwani Zanzibar kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi na huko zinasaka wachezaji wa kuwasajili. Sasa taarifa inatuambia hawa wakiwekwa sokoni wanauzika fast. Kina nani hao? Twende sawa. Yanga, Simba na Azam tayari zimeanza usajili na Yanga imemshusha Augustine Okrah kutoka Bechem United na Shekan Ibrahim JKU. Hadi sasa Simba imemsajili Ladack Chasambi Mtibwa Sugar, Salehe Karabaka JKU, JKT Tanzania, Shiza Kichuya na Mungo na Azam FC, Mohamed Mustafa El Marek, Franklin Navarro kutoka Cortuluá FC ya Colombia. Hao ni baadhi tu ya wachezaji ambao tayari tunafahamu kwamba katika hizi timu zote tatu washamwaga wino. Sasa kuna wachezaji hao viwango vyao vinaongeza utamu kwenye madirisha ya usajili na vigogo kupambana au kupambana kusaka saini zao kama ikitokea wakawekwa sokoni. Kupitia gazeti la Mwanaspoti linakuchambulia baadhi ya mastaa ambao viwango vyao kwa sasa vipo juu na ikitokea dirisha hili au lijalo wakawekwa sokoni itakuwa hapatoshi, na mwenye kisu kikali ndiye atakayekula nyama. Tunaanza na Aziz Ki Stefan kutoka pale Yanga. Kwa sasa ndiye kinara wa mabao ligi kuu bara akiwa nayo 10 na zaidi 8. Katika hayo amefunga kwa mguu wake wa dhahabu wa kushoto na asisti 3. Bora wake umemfanya awe anaitwa mara kwa mara timu ya taifa, na hivyo kumweka sokoni ni dili kubwa, kwani anatizamiwa ama anazitazamisha pia timu kibao. Sasa mkataba wake unaisha mwisho wa msimu na Yanga kama inataka kuendelea naye itabidi ipambane kumbakisha au ichukue pesa ndefu kwa klabu nyingine inayomtaka. Clatous Chota Chama kutoka Simba, kiungo matata ambaye kwa sasa ana mgogoro na timu yake na amesimamishwa kwa muda. Hata hivyo, kwa makubwa aliyofanya akiwa na Simba licha ya utovu wa nidhamu, onyesha akiwekwa sokoni dirisha hili au lijalo atatisha sana. Kuna asiyejua ubora wake bwana. Amekuwa mchezaji bora wa ligi kuu msimu wa 2019-20, uliofuata 2021 alikuwa kinara wa assist 9 na alimaliza na mabao 8. Kama akiondoka Simba ni rahisi sana kupata timu nchini na hata nje ya nchi. Kwa sasa yuko na timu ya taifa ya Zambia. Kwa upande mwingine, Waziri Junior kutoka KMC, mshambuliaji wa KMC Waziri Junior alifunga vyema mwaka 2023 akifunga mabao mawili dhidi ya Simba Sport Club, mchezo huo ukimalizika kwa sare ya mabao 2-2 uwanja wa Azam Complex. Hadi sasa mchezaji huyo anamiliki mabao 7 msimu huu, amekuwa kwenye kiwango cha juu kinachomtamanisha ama kinachoitamanisha timu yoyote ya upinzani kumsajili dirisha hili na hata lijalo mwisho wa msimu. Lakini Ley Matapi kutoka Coastal Union hatajwi sana, ila kipa wa Coastal Union Ley Matapi amekuwa kwenye kiwango kizuri cha kuisaidia timu yake, ndiye kinara wa kutoruhusu mabao, clean sheet akiwa nazo 8. Ingawa yuko kwenye moja ya timu kubwa nchini, lakini akitakiwa na timu nyingine yenye maslahi zaidi ni rahisi kutokana na ubora wake alionyesha msimu huu hadi sasa. Kipre Junior kutoka Azam FC. Azam ina mtu kweli. Sasa Azam ina pesa, inashusha vyuma, lakini kwa Kipre imeotea kweli. Ana kiwango kikubwa kwa sasa akisaidia timu hiyo kuwa kinara kwenye msimamo wa ligi kuu bara. Kwa kiwango chake hicho, hata miamba ya soka chini Simba na Yanga zimemezea sana mate, achana na ofa zinazokuja kutoka nje. Dili lake kama likitokea dirisha lijalo au hili, Azam ikiamua kumuuza italamba pesa ndefu. James Akamiko kutoka Azam FC pia ni kiungo ambaye anatishia sana. James Akamiko, inaelezwa hali si shwari kwenye kikosi cha Azam, kuna tetesi hana maelewano na kocha wake, lakini bado ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa kwenye ligi kuu bara. Kama itatokea akauzwa au kuachana na Azam, dili lake ni kubwa, kwani anamezewa mate na timu kubwa ikiwamo Simba. Marouf Tchakei kutoka Singida Fountain Gate, kiungo wa Singida Fountain Gate, Marouf Tchakei hadi sasa amefunga mabao 5 na ameonyesha kiwango kikubwa kinachowafanya Bruno Gomes kuanzia bench. Ubora wake unaweza ukaivutia timu nyingine kupeleka ofa, kama si dirisha hili basi lile kubwa lijalo. Tusubiri tuone. Fred Gifty kutoka Yanga hatajwi sana, lakini ni kwa sababu hapati muda mwingi wa kucheza, lakini ana kitu na kama akipata nafasi ni beki bora mwenye uwezo. Lakini pia kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi juzi dhidi ya Jamus alionyesha uwezo na kuchaguliwa mchezaji mwenye nidhamu. Ni wazi akiwekwa sokoni kuna timu zinamezea sana mate kuipata huduma yake. Moses Phiri kutoka Simba ana bao moja Kombe la Mapinduzi alilofunga dhidi ya JKU. Amekuwa akitajwa sana kutakiwa na Yanga kwa kiwango chake tangu asajiliwe Simba. Si rahisi kukosa dili la maana na hasa timu kubwa kama Yanga inayotajwa pia Azam na timu nyingine kubwa nje ya nchi anajua pia. Jean Otos Baleke lakini pia na Saido Ntibazonkiza, hawa mikataba yao inaweza kufika tamati mwisho msimu, lakini bado ni muhimu Simba. Hata hivyo, kwa ubora wao wakiwekwa sokoni watasumbua na timu nyingi zitataka huduma zao. Hadi sasa kwenye ligi kuu bara, Jean Baleke ana mabao 8 huku Saido Ntibazonkiza akiwa na mabao 4, na hadi msimu unamalizika wanaweza wakawa na idadi kubwa zaidi na kuongeza thamani yao sokoni. Wapo wachezaji ambao wameonyesha viwango vizuri, lakini kuwapata lazima uvunje mikataba yao kwa pesa ndefu kama Mark Zingel, Pacome Zouzoua, Feisal Salum Toto, Kibu Dennis Prosper, Djigui Diarra na wengineo wengi. Mimi sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia TikTok nikiwa nasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Asante wewe ambaye umetenga muda kwa kutazama machache haya ambayo tumekuandalia. Kwa updating zaidi, kaa nasi kunako mitandao yetu ya kijamii ambayo inasomeka Talent TV. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante na kwaheri.